Nikukaribishe rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza lakini pia kufuatilia mafundisho kwenye madhabahu haya ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Leo Mungu ametupa neema na leo tuna topic. Topic ya leo inasema aina nne za watu linapokuja swala la kumwabudu Mungu au kumtumikia Mungu. Wapo watu wa aina nne na wewe jiulize upo kwenye aina gani ya wale watu ambao wanamwabudu Mungu au wanamtumikia Mungu. Kusoma hichi kitabu cha Yohana, kitabu hiki cha Yohana sura hii ya 4 mstari wa 20 mpaka 24, nataka nikusomee ili tuweze kujua, kuelewa, kufahamu Mungu anataka kutupa ujumbe gani. Maandiko anasema Yohana 4:20 mpaka 24. Maandiko anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Bwana Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini sasa inakuja, saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Na kama tunavyojua, katika roho ina maana ni katika Roho Mtakatifu, lakini pia katika kweli ina maana ni katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, lakini Roho Mtakatifu ndo Mungu mwenyewe, maana Mungu ni roho, lakini pia maneno yake ni roho. Ina maana neno ni roho, lakini pia Roho Mtakatifu ni roho. Lakini pia kweli, Roho Mtakatifu ni kweli na neno la Mungu ni kweli. Maana neno la Mungu linamwakilisha Yesu Kristo, alafu na roho linawakilisha Roho Mtakatifu. Lakini vyote vimetokana na Baba, kwa sababu mwili ule wa Yesu Kristo ni mwili wa Baba mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu ni roho wa Baba mwenyewe, lakini wakiongozwa na nafsi ya Baba. Roho Mtakatifu akiongozwa na Yesu Kristo pia akiongozwa. Sasa twende moja kwa moja tuangalie, unapotaka kujua wewe ni mtu wa namna gani katika kumwabudu Mungu, utaangalia aina hizi. Aina ya kwanza ya watu wanaoabudu au wanaomwabudu Mungu tunasema ni wale wanaoabudu kwa agano. Wale wanaoabudu kwa agano ni wale ambao Mungu ametengeneza agano nao, labda Yesu Kristo, labda wakina Elia, wakina Musa, au wewe ambaye umewekwa kama agano au umeitwa na Mungu. Kwa hiyo unamwabudu Mungu kwa agano. Unaweza kuwa ni mtumishi au muumini, lakini unamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Yaani unakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia unakubali kusimamia kweli, yaani neno la Mungu ambalo ni kweli, na unalifanyia kazi na unaliishi kama lilivyo. Ina maana unajitenga na chochote kisichoendana na neno, na neno unalifanya kama taa ya miguu yako, kama inavyosema Zaburi 119 mstari wa 105. Lakini aina ya pili ya watu wanaomwabudu Mungu ni wanaoabudu, ni wale ambao wanaabudu si kwa kweli au si kwa agano. Yaani wanamwabudu Mungu sawa, na unakuta wako serious na Mungu na hawataki kuabudu miungu mingine au kwenda kwa waganga, lakini hawamjui Mungu vizuri. Ni wale ambao unakuta wanaenda kwa sababu wanajua ni Yesu Kristo au wanajua kuna Roho Mtakatifu, lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu au hawajawahi kuwa, yani hawasomi neno sana au hawajikiti kutembea katika neno 100%, lakini ni watu ambao wanamwamini Mungu. Wale watu unakuta ni waumini ambao tuseme wako committed, au ni watumishi ambao wanamwamini Mungu na wanamtumikia Mungu, lakini hawatembei na Roho Mtakatifu na hawatembei na nguvu ile ya Roho Mtakatifu. Ulishawahi kuona watumishi wanafundisha neno la Mungu lakini hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu? Ulishawahi kuona Watu wanamwamini Yesu Kristo lakini hawatembei katika nguvu ya Roho Mtakatifu, au wengine unakuta ni wagonjwa au wanasumbuka, lakini wao ni waamini tu au ni waumini au wanamwamini Yesu tu, lakini hawajapata haki, hawajapata matunda yale ya Roho Mtakatifu. Lakini aina ya tatu sasa, aina hiyo ni ya wale ambao kama huyu mama Msamaria kwenye Yohana 4:20 mpaka 24 anasema, wanasema tumwabudu Mungu katika mlima ule au Yerusalemu. Kwa hiyo wao wanajua ibada ni kanisani tu, ibada ni Jumapili niende kanisani, ibada niende niimbe kwaya nifanye. Kwa hiyo wanafanya zile shughuli za kanisa au wanafanya shughuli za utumishi, lakini hawaruhusu neno kujenga mizizi ndani yao na Roho Mtakatifu kutembea nao kama mtu na rafiki yake. Lakini aina ya tatu ni wanafiki au waongo. Sasa wale tunawaona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1, anakuambia usiamini kila roho, zijaribu roho uone kama zinatokana Mungu. Wapo manabii wengi wa uongo wameongezeka. Au ukisoma Mathayo 7 kuanzia mstari ule wa 15 mpaka 21, anakuambia wapo manabii wengi wa uongo wametokea. Utawatambua ni kwa matunda yao. Ina maana hawaongozwi na matunda ya Roho Mtakatifu. Ni watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ni chui. Ni watu ambao unakuta leo ni watumishi wako wanamhubiri Yesu Kristo, lakini ni kama waganga. Au wengine wanaenda makanisani wanajifanya wanaabudu ili wawafiche watu wahisi wanaabudu, kumbe ibada zao nyingi ni kwa waganga, kumbe ni wachawi, kumbe ni washirikina, ni watu wanaofanya machukizo. Kwa wanafanya injili au wanafanya neno la Kristo kuwa ni kama uvuli kwa kuwakinga watu wasiwajue, lakini kumbe vitu vinavyoendelea ndani yao ni vitu vya giza. Na wengi ukifuatilia wanasiasa, viongozi na hata baadhi ya watumishi wengine, hata na baadhi ya waumini, unakuta wengi wanajifanya ni wa dini au wana imani fulani au wanampenda Yesu, lakini ni kwa uongo. Ina maana wao unakuta wengine ni waganga, wengine ni wachawi, au wengine kabisa ni washirikina, au wengine ni watumishi wanatumia Mungu mwingine madhabahuni. Unakuta wanafundisha lakini wanatumia majoka, wanafundisha neno lakini nyuma roho anayetumika sio roho wa Mungu, ina maana ni roho wa shetani. Kwa hiyo ni watu ambao ni wanafiki, ni waongo. Sasa wewe kama ni wa aina hiyo, ina maana jiandae kuchoma moto. Lakini kitu cha nne ni waliomkataa Yesu kabisa, hawataki kumwabudu kabisa. Sasa wale wameamua kwenda kinyume, yani wameamua kumpinga wazi wazi. Hawa namba tatu wanafiki, wao wanampinga kwa siri, yani wanajifanya wanampenda lakini hawaendi katika njia zake. Lakini hawa wanne wenyewe kabisa wamemkataa jumla. Ina maana hawa unakuta labda ni Waislamu, unakuta labda ni Wabudha au Wahindu. Ina maana ni watu waliomkataa kabisa completely Yesu Kristo, wamemkataa Mungu na hawataki kabisa kumwabudu, wakaamua waabudu miungu mingine. Sasa angalia wewe upo aina gani? Kwa aina hizi pambana moja kwa moja kutembea katika agano hili la kwanza. Na ile agano la kwanza huwa haliangalii kanisa, haliangalii sadaka, haliangalii. Kwa hiyo linaangalia kwanza wewe kutoa moyo wako kwa kutengeneza agano la kuacha dhambi, kufanya mwili wako kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia na kuhakikisha unawasaidia wahitaji ili uweze kutembea katika kanuni za kimungu na kufanya yale yanayompendeza Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.